Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya, amesema kanisa la kweli la Bwana halibishani na serikali kwa kuwa mamlaka ya serikali yanatoka kwa Mungu. Hivyo ameomba viongozi na waumini wa makanisa mbalimbali kutobishana na serikali, lakini pia kudumisha amani na kujitokeza kwenda kupiga kura Oktoba 29 mwaka huu. Sabaya amesema hayo akiwa kwenye ibada iliyoongozwa na askofu mkuu wa FPCT jimbo la Arusha kwa ajili ya kumsimika mchungaji kiongozi West Meru. Mimi ni Bakari Chijumba.
Askofu Muna, umeongea mambo mazito sana. Ni kweli hizi mamlaka haziguswi na Mungu, na huwa tunasema sema haziguswi na Mungu, lakini niwaambie mamlaka, kama umetoa mfano ukasema watu wa serikali ukimgusa ndo utajua kabisa hawa ni watu wa serikali wanavyoungana. Sasa nisikilizeni, kulikuwa na vita kali sana kati ya Sauli na Daudi. Daudi alikuwa ameshapakwa mafuta awe mfalme, lakini muda wa kukaa kwenye kiti ulikuwa hujafika. Ikatukia kwamba katika hiyo vita Sauli akauawa akafa, ambaye ni mfalme. Sasa Sauli anabishana na Daudi, akatokea mtu mmoja Amaleki anakimbia anampelekea taarifa Daudi kwamba yule uliyetaka kumuua, yule siku zote ulikuwa unapambana naye, nimemchoma, nimemuua. Wachungaji mnajua Daudi alifanyaje? Alimwambia, unadhani umeleta taarifa ya maana? Huyu alikuwa ni masiwa nani? Iko saa Mungu, hata kama wewe ni mwovu, hata kama wewe ni mharibifu, saa yake ya kusema endelea kukaa kwenye hicho kiti, mradi ipo, wewe mwacha endelee kukaa, maana ni wa Bwana. Same applies kwa serikali. Kanisa la kweli la Mungu wa mtakatifu, haijalishi Sauli yukoje, haijalishi unampenda, umpendi, unamwona Mama Samia anafaa, hafai, kanisa la kweli la Mungu halibishani na serikali. Kanisa la kweli la Mungu linaenda kwenye magoti, linamwambia Mungu mwenye nguvu, umeona, ingilia kati. Mungu msaidie, mpe hekima, maana mamlaka hizi zinatoka kwako wewe Mungu wa kweli. Ukisikia nakwambia tarehe 29 tufanye vurugu, mimi ninajua uchungu wa jela. Mimi nimejikwaa tu hapa mchungaji askofu, sio kwamba nimekosa adabu. Kwenye kampeni nimejikwaa hapo, mguu wa kushoto umevimba, nimevaa open shoes, ninasikia, najua maumivu hata ya kujikwaa. Sembuse maumivu ya rungu, sembuse maumivu ya risasi, sembuse ya kubaki kuwa mlemavu au kuwa yatima au mjane. Sikiliza, maandiko matakatifu yanasema kura ndo hukomesha mashindano. Alafu wewe mtu wa kanisa unasema siendi kupiga nini? Mmenielewa au nadhani mimi sio DC, ni DC mstaafu, lakini haya yanatoka kwenye kitabu kitakatifu cha Mungu kwamba kura hukomesha nini? Sawa huu, msibishane na mamlaka za serikali, maana kanisa la kweli la Mungu halibishani na serikali. Mengine mtajua kuyafanya wenyewe.